Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jaribio hili la kuondoa kwenye nafasi yangu ya udiwani na umeya halilengi halmashauri ile kubaki chini ya upinzani, inanilenga mimi binafsi. Sasa kwa nini mimi binafsi na kwa nini kipindi hiki ambako mabaraza yamebakisha siku 13? Nimewaita waandishi wa habari kuwaambieni kwamba katika manispaa ya Ubungo kitu kilichofanyika na kinachofanyika na watu tunaopambana nao, hili ni genge la wahalifu, mafisadi, majizi na wabadhirifu wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa kifupi itoshe kuwaita kwamba ni genge la wahalifu ambalo linatumia ofisi ya umma kufanikisha adhima yao. Ndugu wanahabari, maisha yangu na usalama wangu wa kazi vimeanza kuwa hatarini tangu nigundue ufisadi mkubwa kuwahi kutokea katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo tangu mwezi Julai mwaka 2019, ambapo katika vikao vya kamati ya fedha na uongozi ilibainika kuwa palikuwa na udanganyifu mkubwa katika marejesho ya fedha ya vikundi mbalimbali vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo kamati ya fedha na uongozi ilibaini kuwa: moja, taarifa za marejesho ya fedha za mfuko huo sio za kweli. Mbili, ilibaini kuwa hapakuwa na akaunti ya kupokelea fedha hizo za marejesho. Tatu, hapakuwahi kuwa na akaunti ya kupokelea fedha hizo. Na mwisho, hapakuwahi kuwa na taarifa zinazoonyesha pesa za miaka mitatu iliyopita ambazo watu walizikopa zipo wapi. Katika taarifa robo ya pili Oktoba Desemba mwaka 2019, baraza liliazimia kuwa ije taarifa kamili inaonyesha fedha ambazo zilizokopeshwa kwa miaka mitatu iliyopita zipo wapi. Kipindi hiki chote genge hili lilikuwa kimya likiamini kuwa linaweza kunihonga na kuninyamazisha. Lakini katika baraza la robo ya tatu ambalo ni Januari Machi, taarifa iliwasilisha katika kikao cha baraza lilifanyika tarehe 30 Aprili, siku ya Alhamisi wiki iliyopita, ambapo siku hiyo katika baraza tulipokea taarifa ya mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika taarifa ile tuligundua kwamba kuna upotevu wa shilingi bilioni 1.6 katika baraza la madiwani siku ya Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 4 2020, kikao nilichokiendesha mimi katika ukumbi wa Little Flowers Mbezi Luis. Baraza la madiwani ambalo niliongoza mimi mstahiki meya siku ya Alhamisi, tuligundua ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.6 ambapo zilikuwa zimepotea katika mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika fedha hizi kwa miaka mitatu iliyopita, halmashauri ya manispaa ya Ubungo ilifanikiwa kutoa bilioni 3.38 tangu mwaka 2017 nikiwa pale mstahiki meya. Kufika mwaka 2019 fedha hizo zilipaswa ziwe zimerejeshwa zote, lakini taarifa hii ni tofauti kwa sababu katika bilioni 3.38 ni milioni 887 tu kwa miaka mitatu ndio zilifanikiwa kurejeshwa, ni sawa na asilimia 26 ya pesa zote ambazo zilikuwa zimeondolewa. Hii inamaanisha kwamba kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kilienda kwenye vikundi hewa katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Na ni kwa sababu gani? Kiasi cha shilingi milioni 870 chenyewe hakijarudi kwenye marejesho ya halmashauri ya Ubungo, lakini angalau taarifa zake za kuonesha kuna vikundi vimekopa zipo shilingi milioni 870. Kwa sababu hiyo basi, nikiwa kama mwenyekiti wa baraza la madiwani nilikubaliana na madiwani wenzangu siku hiyo tarehe 30 Aprili, siku ya Alhamisi mwaka 2020 kuwa fedha hizo zimepotea katika mikono ya watumishi bila kificho, na kwamba mfuko huo wa wanawake, vijana na walemavu, ufisadi uliofanyika hivyo katika makabrasha ambao taarifa zilizokuja tusingeweza kuufumbia macho. Na hivyo mimi kama mwenyekiti tuligundua uwepo wa vikundi hewa ambavyo vilikuwa vinakuja katika halmashauri, lakini katika taarifa zake za fedha vilikuwa vikundi hivyo havionekani. Kama ilivyo ufisadi mwingine wowote ule, mimi kama mstahiki meya wa baraza langu tusingeweza kufumbia macho ufisadi huo. Asilimia kubwa ya vikundi vilivyodaiwa kupewa fedha hizo havijawahi kuonekana, havijawahi kuleta marejesho na havijawahi kuonekana kwenye taarifa yoyote tangu mwaka 2017. Hivyo vikundi vya 2017 kwa kawaida vilipaswa mpaka kufikia mwaka 2018 vio vyote vimerudisha marejesho kwa sababu mkopo ni mwaka mmoja mmoja. Na vikundi vya mwaka 2018 vilipaswa mpaka kufikia mwaka 2019 na vyenyewe vimerudisha marejesho. Kinyume chake hakuna pesa yoyote ambayo ilishawahi kurejeshwa katika mfuko wowote katika akaunti unaomilikiwa na mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ndugu wanahabari, katika baraza hilo ambalo mimi niliendesha kama mstahiki meya lililofanyika tarehe 30 Aprili siku ya Alhamisi mwaka 2020, ambalo lilihudhuriwa pia na waandishi wa habari, palikuwa na vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya baraza hilo. Palikuwa na TAKUKURU, watumishi wote wa halmashauri Na wananchi baadhi waliofanikiwa kuhudhuria kwenye baraza hilo. Mimi kama mstahiki meya nilitimiza wajibu wangu kama mwenyekiti wa kikao cha baraza la madiwani kwa kutangaza maazimio tuliyokubaliana madiwani katika kikao cha baraza la madiwani juu ya upotevu na ubadhirifu wa fedha hizo. Nitasoma maazimio ambayo tulikubaliana kwenye baraza. Azimio la kwanza lilikuwa baraza la madiwani liliazimia kumsimamisha majukumu yake mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii ambaye ndio msimamizi mkuu wa mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Azimio la pili la baraza siku hiyo tarehe 30 ya Alhamisi ilikuwa baraza la madiwani liliazimia mkurugenzi amtaarifu katibu tawala wa mkoa ambaye ni rasi aweze kutupatia watumishi wenye weledi wa kufanya uchunguzi kubaini bilioni 1.6 zimekwenda wapi. Tatu, baraza la madiwani siku hiyo ya Alhamisi tarehe 30 mwaka 2020 liliazimia kuwa kamati ya uchunguzi itakayochunguza fedha hizi ishirikishe na vyombo vya dola. Hapo tunamaanisha watu wa usalama, jeshi la polisi na TAKUKURU wawe ni sehemu ya kamati itakayoundwa kuhakikisha kujua fedha hizi za bilioni 1.6 za halmashauri ya Ubungo zipo wapi. Na nne, azimio la nne lilikuwa baraza la madiwani liliazimia kwamba pafanyika ukaguzi maalum, special auditing, wa mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili kubaini kwamba pamoja na sisi madiwani kujua bilioni 1.6 ndo zimepotea, huenda kuna pesa nyingine zaidi zimepotea zaidi ya hizi. Kwa hiyo baraza la madiwani lilitaka pafanyike special auditing. Lakini azimio la mwisho, baraza la madiwani kwa sababu lilijua muda wake umebaki mfupi, liliazimia katika baraza la mwisho la halmashauri manispaa ya Ubungo taarifa itakayobanika dhidi ya jambo hili iletwe mbele ya baraza la madiwani ili watu waliohusika na jambo hili na ufisadi huu na ubadhirifu wa bilioni 1.6 katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Kimsingi, bila kumungunya maneno, hahitaji mtu kuwa na degree au umeenda shule. Haiwezekani mimi kama mstahiki meya nisimamie maslahi ya wananchi wa Ubungo, nipambane na ufisadi wa namna hii siku ya Alhamisi. Siku inayofuata tarehe 1 ni Mei Mosi, sikukuu. Siku ya tatu inayofuata ni Jumamosi, siku ya tarehe 2. Ghafla mkurugenzi anaonekana kwenye vyombo vya habari anasema amepokea barua kwa watu wa Chadema, mimi nimefukuzwa wanachama. Ukiunganisha kwamba utofauti wa meya wa Ubungo anapopambana kuondolewa kwenye kiti chake na mamea wengine walivyoondolewa na CCM, bila shaka hapa kuna utofauti. Hahitaji kuwa na degree kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo yeye binafsi ni mtu mwenye maslahi na jambo hili, na yeye binafsi na genge ambalo la wahalifu waliohusika na ubadhirifu wa bilioni 1.6 wao ndio washukiwa namba 1 wa sakata linaloendelea katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Kwa sababu hiyo basi, ufisadi huo uliopelekea baada ya kumalizika kwa kikao cha baraza la madiwani siku hiyo Alhamisi tarehe 30, Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 5, ghafla kunazuka minong'ono na uongo kwamba Chadema hususan kata ya Ubungo kwa jina la mtu asiye katibu wa kata ya Ubungo kwamba nimevuliwa wanachama, na mkurugenzi muda huo huo wa Jumamosi jioni saa 11 ameandika barua kujulisha waziri na kunijulisha mimi kwamba mimi sio diwani tena na sio tena mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Ndio maana narejea kusema jaribio hili la kuniondoa katika nafasi ya udiwani kata ya Ubungo na nafasi ya mstahiki meya halmashauri ya Ubungo sio la kisiasa, bali ni mpango wa genge la mafisadi, wezi, wabadhirifu, wahujumu uchumi ambao kwa pamoja wamefanya hivi kulipa kisasi na kujiokoa katika sakata ambalo lingeweza kuwakuta na kuwachukulia katika hatua za kinidhamu na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Katika hili niseme wazi kuwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo katika hoja ya baraza ni mshukiwa, mtuhumiwa namba 1, na kwa sababu hiyo kugushiwa kwa barua na kisha na yeye ofisi yake kufanyia kazi barua hiyo ya kugushiwa na ni udhibitisho usio na shaka kwamba ushirika wake katika kushughulikia barua hiyo wenye mashaka ni njia ya kujilinda yeye binafsi na wizi uliofanyika wa bilioni 1.6, na hivyo na yeye ana maslahi binafsi pamoja na washirika wake wote waliohusika na upotevu wa fedha hizi katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Ndugu wanahabari, maana nilipowashirikisha watu mbalimbali jambo hili walinishauri nisifike katika ofisi ya halmashauri kwa mabavu. Kwa ajenda mkurugenzi angefanikiwa kuhamisha hoja yake, kuniacha mimi mstahiki meya kupambana na vyombo vya dola na mamlaka zingine na baadaye kufikishwa mahakamani. Wakati huo yeye angekuwa ni mjanja aliyebaki huru bila kuchukuliwa hatua zozote na bila kujulikana kwamba kwa nini amefanya jambo hilo. Kwa maana hiyo basi sikufika tena ofisi kama nilivyoahidi ofisini kwangu ili kuepusha mtafaruku na mgongano kati ya mimi na vyombo vya dola, ili kuhakikisha kwamba ujumbe huu ambao leo nimefanikiwa kuongea hapa, huenda nisingeongea kama ningefika ofisini wangenikamata na kuniweka mahabusu hata wiki mbili ili kuhakikisha wananizima na sakata hili linapotea kimya kimya. Lakini walionishauri ni washukuru, sikufika tena ofisini Kwa maana nilikuwa natafuta muda wa kukusanya nyaraka na nyaraka zote zenye udhibitisho upotevu mbalimbali taarifa. Jambo hili kuanzia Julai mwaka jana, taarifa hizi ambazo tuliziomba kama kamati ya fedha na baraza la madiwani zinazoonesha kupungukiwa kwa bilioni 1.6 taarifa yake ambayo haijulikani ipo popote, ambapo ilipelekea baraza la madiwani siku ya Alhamisi kumsimamisha kazi mkuu huyo wa idara ya maendeleo ya jamii, na baadaye siku mbili kutokea zengo la kuambiwa nimepoteza nafasi yangu ya udiwani na mstahiki meya katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Ndugu waandishi wa habari, hii sio mara ya kwanza kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kuvuruga uchunguzi wa ufisadi punde inapotokea katika tuhuma za ubadhirifu na kuundwa kamati za kuchunguza ubadhirifu huo na kufanya vituko ili maamuzi ya kuvuruga uchunguzi wa namna hiyo yasifanikiwe. Mfano, palitokea ubadhirifu wa masuhuli katika kituo cha afya cha Sinza wa kiasi cha shilingi milioni 300 ambacho ilipelekea waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI kufika katika kituo cha afya cha Sinza kushukia kupotea kwa mapato ya zaidi ya milioni 300 ambayo yalikuwa yakusanywa. Lakini bodi ya afya ya zahanati ya Sinza ilipounda tume kufuatilia ubadhirifu uliofanyika katika zahanati ile, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo alichukua hatua ya kuvunja bodi ile ya afya, na mpaka leo hii ninaposema hakuna bodi ya afya katika kituo cha afya cha Sinza, na hivyo basi hakuna uchunguzi wote uliofanyika baada ya waziri kuondoka kupotea katika zile milioni 300 ambazo tuliziongea. Lakini ndugu wanahabari, mnaweza mkasema haya yote yanatendeka katika awamu hii na serikali hii, mkurugenzi huyu ana nini? Nataka niwahakikishie mkurugenzi huyu ana nguvu, na mkurugenzi huyu huenda ana watu juu na wizarani anaowategemea. Kwa mfano, nataka niwahakikishie kuna mfano mmoja ukitaka ambao unaweza ukasababisha mjue nguvu ya mkurugenzi katika kulinda ubadhirifu na katika kulinda mambo yake pale anapoguswa na tuhuma za ubadhirifu wa fedha katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Katika kamati ya fedha na uongozi ya manispaa ya Ubungo iliona kuna matumizi ya fedha ambayo yasiyo sahihi milioni 79 mwezi mmoja uliopita. Hivyo kamati ya fedha ilipelekea kuhoji fedha hizo na kutilia shaka juu ya utaratibu wa manunuzi uliotumika kumpata mzabuni ambaye alisemekana kwa mujibu wa taarifa za halmashauri zilizokuja kamati ya fedha kwamba mzabuni huyo amelipwa baada ya kufanya kazi ya kujenga kichomea taka, yani incinerator, katika hospitali ya kituo cha afya Sinza. Na baada ya mashaka hayo, kamati ya fedha ilimwagiza mkaguzi wa ndani, yani internal auditor, kufanya ukaguzi na kwamba tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2019, je, ni kweli mchakato wa zabuni ambao mkurugenzi aliuleta kwenye kamati ya fedha wenye namba kwamba LGA 180 UMC 2010-2020 G242 ya manunuzi wa kuchomea taka, yani public procurement procedures, ulifanyika kama kweli? Na kama kweli ulifanyika, fedha zilitumika? Na kama kweli fedha zilitumika, je, hiko kichomea taka kilikuwa kimeshajengwa kweli? Ukweli ni kwamba taarifa ya mkaguzi wa ndani ilibaini kuwa hakuna zabuni ya namna hiyo iliyowahi kutolewa mpaka kufikia tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2020. Licha ya fedha hizo kuonekana kwenye vitabu vya halmashauri zimetumika na hatimaye mkurugenzi zimetumika na kwamba zimelipwa. Lakini kilichofuatia, hatimaye mkurugenzi alimhamisha mkaguzi huyo wa ndani na sasa mkaguzi huyo wa ndani hayupo tena. Hili ni jambo la mwezi mmoja tu nyuma lilotokea. Ndugu wanahabari, kwa maelezo yote niliyosema hapo juu, ni wazi kwamba mimi ni muhanga wa vita vya ufisadi katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo, na chelea kusema kwamba isingekuwa kuchokonoa kwangu, kufuatilia kwangu upotevu wa mabilioni ya fedha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, huenda leo hii nisingekuwa hapa mimi na nyinyi waandishi wa habari, na ofisi isingekuwa imefungwa, mkurugenzi asingekuwa amezuia gari, na hata isingejitokeza mtu yoyote kupeleka barua ya kiuni na feki kama ile mkurugenzi anayosema ameipokea, kwa sababu ningekuwa sijagusa maslahi ya mkurugenzi na genge lake la wahalifu katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Napenda kutoa wito kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mara zote amejipambanua kwamba yeye ni kiongozi jemedari na shujaa wa vita vya ufisadi, pamoja na serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingilia kati swala hili kwa kutumia vyombo vya uchunguzi kwa ajili ya ufuatiliaji wa kina, na vyombo hivyo viwe huru. Nitarejea tena katika uamuzi wa mjadala wetu katika kubaini bilioni 1.6 pale katika halmashauri ya Ubungo, katika baraza lile tulikuwa na vyombo vya usalama. Mheshimiwa Rais na serikali kuu inaweza ikaanza na kuvioji vyombo vile kama wataona mimi naongea haya kwa maslahi yangu ya udiwani na umea. La hasha. Naongea hivi kwa sababu vyombo vilishiriki na vimeona kila jambo lililoendelea mle ndani. Kwa hiyo wanaweza kuweka vyombo vyao huru vifanye ufuatiliaji na uchunguzi wa kina.
Mimi pamoja na madiwani wangu tutakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa kuhojiwa na kutoa vielelezo hivi nilivyovionyesha mbalimbali na tunachojua juu ya jambo hili, juu ya upotevu wa mabilioni haya ya fedha katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Hivyo natoa nafasi kujua na kupa mengine, na hii itatoa nafasi na fursa ya kujua mambo mengine makubwa na tabia mbovu za kupunguza kusamehe madeni ya halmashauri kinyemela na kumalizana na madeni hayo ya halmashauri kinyemela kinyume na sheria na miongozo ya usimamizi wa mapato ya sheria za serikali za mitaa, yani Local Authority Financial Memorandum ya mwaka 2009 sura namba 3 kifungu namba 3 4 sehemu ya 7 pamoja na sheria ya serikali za mitaa namba 9 ya mwaka 1982. Hii niweke vizuri. Pamekuwa na tabia, mkurugenzi amekuja pale amekuta halmashauri tunadai madeni ya mabango na madeni ya State Levy. Si siri katika kamati ya fedha. Mimi nikiondolewa kwangu nje, lakini madiwani waliopo wanajua tumemwomba mkurugenzi taarifa ya madeni yote ya halmashauri ifike kwenye kikao cha kamati ya fedha, tukijua kabisa kuna madeni ambayo yalikuwa mahakamani mkurugenzi alikuwa ameyafifisha kwa kuyasamee na mengine ameyapunguza kinyemela na utaratibu, kinyume na utaratibu na sheria. Lakini vile vile tunajua wapo watu wamesamehewa madeni makubwa katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo na mkurugenzi kinyume na sheria. Hii yote itakapokuwa imeundwa tume ya ufuatiliaji na uchunguzi juu ya ubadhirifu huu tunaoongelea wa halmashauri, wala tume hii haitoshughulika na swala la udiwani na umeya wa manispaa ya Ubungo, itashughulika na ubadhirifu ambao umepelekea genge la wahalifu katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa kushirikiana na mkurugenzi kushughulika na kuingia kwenye vita ya kisasi na mimi. Nichukue fursa hii pia kuwaomba madiwani wa baraza la madiwani Ubungo kuendelea kuchapa kazi na kuonyesha mshikamano hususan kipindi hiki cha wiki tatu zilizobaki, na wala asitokee mtu yoyote wa kutuyumbisha nje ya kipindi hiki cha wiki, nje ya hoja ya kusimamia fedha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.